Mtazamaji wa Jambo TV, hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma, ambapo uzinduzi wa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025 2050 imezinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na miongoni mwa wageni ambao wamehudhuria hafla hii ya uzinduzi wa dira hii ni pamoja na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambaye tangu kuwasili kwake asubuhi ya leo ni kama imekuwa sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii na watu wakihoji maswali kadhaa. Sasa baada ya kuzinduliwa kwa dira hii tumempata Freeman Mbowe na yeye anazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na dira, lakini hajaacha kugusia kuhusiana na demokrasia nchini, huku akitaka mamlaka husika kwa maana ya serikali kuweza kukiri yale ambayo yalitokea huko nyuma na kuweza kuyasafisha huko tunakokwenda kuitekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo. Lakini pia tumemuuliza kuhusiana na msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya kutoshiriki uchaguzi wakidai mabadiliko katika mifumo ya uchaguzi na kauli mbiu yao ya no reform no election. Lakini kwa upande wa Mbowe hakuwa tayari kuweza kuzungumzia hilo, akisema yeye ni mwanachama wa kawaida, hivyo viongozi ndio wana nafasi ya kuzungumzia kuhusiana na hilo. Mimi ni Emmanuel Charles, hii ni Jambo TV kutokea jijini Dodoma.
Siwezi kuwa mtabiri wa kusema itafanikiwa kwa kiasi gani, lakini niseme mambo matatu. Kwanza, nimekuja kwenye uzinduzi wa Dira 2050 baada ya kupata mwaliko kutoka kwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo. Mwaka jana wakati nilikuwa bado mwenyekiti wa Chadema, ni mojawapo ya watu ambao tulitoa maoni na ikawa ni vema tu kama nilitoa maoni basi tuone na maoni yetu yamepokelewa kwa kiwango kipi. Sasa taifa lolote linapokuwa linajitafutia dira, mahali pa kwanza pa kuanzia ni tumekosea wapi. Kama hakuna confession tumekosea wapi, na pakawepo utashi wa dhamira ya moyo kabisa kabisa wa kurekebisha ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Kuhoji mamilioni ya watu wakati ninyi ambao mmeshika dhamana hamjawa na political will ama utashi wa kisiasa, inakuwa is a non-starter. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo ni kweli timu hii imefanya kazi kubwa, imeshirikisha wadau mbalimbali, vyama vya siasa, taasisi binafsi, wamefanya kazi kubwa, hiyo sikatai. Lakini ili kazi hii ikafanikiwe, lazima wale ambao wana dhamana kwa taifa wakiri na wawe wa kweli pale ambako walikosea, wasione shida kusema hapa tulikosea, na sasa twendeni mbele pamoja, wayafikie makundi mengine ambayo yanajiona pengine yametengwa ama hayatendewi haki, aidha kwenye makundi ya kisiasa au makundi ya kijamii, kwa sababu dira, maana ya dira ya taifa inatakiwa mwanze wote kwa pamoja, makundi yote ya feel kwamba nayo yana stake, na kama wale waliopo kwenye madaraka walipokosea, wanapokiri kwamba hapa tulikosea, basi inakuwa rahisi kuwaleta wengine wasema okay, madam hawa wamekiri makosa yao na sasa wanataka tutafute mwanzo bora wa kwenda mbele, basi yale mabaya tuyaache, tuyachukue mapya, tuende nayo mbele. Kwa hiyo nachokisema ni kwamba nimesoma kile kitabu kidogo kwenye kipengele kinachojadili demokrasia na uchaguzi. Kitabu cha Dira kinasema tumekuwa na chaguzi huru na za haki, tumekuwa na demokrasia ya vyama vingi sana, tumefanya kazi nzuri sana. Huo ni kujilisha upepo na inafanya dira inaanza kukosa mantiki kuanzia word go, kwa sababu bado kuna ugumu katika kukiri makosa tuliyoyafanya na tukiri kwamba tunataka kwenda mbele kwenye lililo jema zaidi, tuache yale mabaya ya nyuma. Sasa kuna kundi kubwa la Watanzania ambao wanaamini kabisa chaguzi zetu sio huru na haki. Kuna kundi kubwa la Tanzania linaamini kwamba mfumo wa vyama vingi kwa hii miaka 25 tuliotoka umedidimia kuliko kuchanua.
Sasa unapoona kitabu cha dira kimeandikwa kwamba tumefanya vizuri sana kwenye ujenzi wa demokrasia ya vyama vingi, tumekuwa na uhuru wa kutosha wa mahakama, tumekuwa na chaguzi huru na za haki, unaweza kuona sasa tunaanza tena kufanya siasa katika mambo ya msingi sana kwa kesho nzuri ya taifa letu. Kwa hiyo hayo sasa ni maandishi. Swala ni la utekelezaji. Tunakwendaje kutekeleza haya kama tunashindwa kukiri kwamba kuna maeneo tumeteleza na tuko tayari kuyarekebisha? Sasa hizo ndio changamoto ambazo viongozi wakuu waandamizi wanapaswa kuzijua kwamba hii ni fursa ya kulirudisha taifa pamoja, kurudisha makundi ambayo yanafikiri kwamba yamekuwa yametengwa ama yameumizwa, yarudi pamoja ili tutafute kesho iliyo bora zaidi.
Mheshimiwa, kuonekana kwako leo imeleta taharuki kwa Watanzania wakijiuliza imekuwaje umeonekana hapa. Pengine unawapa kauli gani kuonekana kwako hapa?
Kama nilivyosema, mimi ni Mtanzania, ni mzalendo sana. Wala kuja kwangu hapa hakuna shida. Mimi ni mmoja wapo ya Watanzania ambao tumealikwa na haki ya kuja kujua kesho na hatima ya taifa langu inapangwaje. Si kwamba kila kilichozungumzwa mimi nitakikubali kwa 100%, na vile vile sio kila kilichozungumzwa nitakipinga kwa 100%. Ninachuja na bado hii ndio kwanza imezinduliwa, kuna nafasi kubwa ya watu na makundi kurekebisha, lakini ili taifa likawe na kesho iliyo bora zaidi kwa kila mmoja wetu, lazima ukweli utamalaki katika taifa. Tuache unafiki. Viongozi wa kiserikali, wa kisiasa wawe na political will, utashi wa kisiasa kuensure kwamba tunarekebisha kule tulikotoka, makosa tuliyoyafanya, tusiwe wachoyo ama wanyimi ama wabishi wa kukubali makosa tuliyofanya nyuma, ili tuitafute kesho iliyo bora zaidi. Kwa mimi nimekuja kushiriki kama Mtanzania mwenzenu.
Mheshimiwa MBOWE, natamani nifahamu msimamo wako ni upi sasa kuelekea uchaguzi, kwa sababu huku chama chako kinasema no reform no election. Msimamo wako mwenyewe ni upi?
Mimi ni mwanachama wa chama, tuna viongozi. Sasa mimi sio msemaji wa chama. Hebu tafuta viongozi wa chama watakupa msimamo, na wameshasema msimamo. Sasa unauliza mimi wakati mimi sio, mimi mwanachama tu. Sasa hey, kaka. Mnataka kunichoma eh? Kaka.